Leo hii Harmonize ameachia albamu yake inayokwenda kwa jina la High School. Ni albamu ambayo inaonekana kupendwa na watu wengi sana. Na jana kupitia mtandao wa Instagram, Harmonize alipata muda kukaa chini na kuwasiliana na mashabiki zake akielezea kiundani kabisa albamu yake hii ya High School. Lakini kuna vitu ambavyo huenda ulimi ulimteleza Harmonize na aliweza kuongea kiukweli kabisa, hivi vitu ndivyo ambavyo vimeleta utata. Kwenye hii album kuna wimbo special kabisa kwa ajili ya Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. Kwenye huu wimbo Harmonize ameomba msamaha kwa matendo yote ambayo aliwafanyia, aliwatendea, na mpaka sasa hivi hawapo katika mawasiliano mazuri. Of course, kama nakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwaka huu kuna skendo ambayo ilisemekana kwamba Harmonize amemtongoza Paula. Alianza kuwa na mahusiano na mama yake ambaye ni Kajala, lakini kuna ushahidi wa message na ushahidi wa video ambazo zilionyesha kama Harmonize anahitaji mapenzi kutoka kwa Paula. Sasa hizi video zilileta gumzo kubwa sana, kitendo ambacho Harmonize kuonekana kuhitaji mapenzi kutoka kwa Paula. Jambo hili lilileta mshtuko mkubwa sana, na hii ikapelekea hata Harmonize kuachwa na Kajala, na mpaka sasa hivi hawapo katika mawasiliano mazuri. Hivyo Harmonize ameomba msamaha kwa Paula pamoja na Kajala kwamba wasameheane na waweze kusonga mbele. Sasa kuna msemo ambao Harmonize, kuna sentence ambayo Harmonize ameongea hapa, na hii sentence ndio imeleta gumzo kubwa sana. Watu wanahisi kwamba huenda kosa lilikuwa sio la Harmonize. Harmonize amesema yeye kwa sababu ni mwanaume basi itabidi achukue lawama zote, ijapokuwa kuna vitu vingine ambavyo vilitokea, lakini yeye kwa sababu ni mwanaume inabidi achukue lawama zote. Sasa hii sentensi Harmonize kusema kwamba yeye kwa sababu mwanaume itabidi achukue lawama zote, basi moja kwa moja watu wanahisi kwamba huenda kulikuwa kuna kosa pia kwa Paula ambalo lilifanya au lilipelekea Harmonize kuweza kuwa katika mahusiano naye ya chini chini. Huenda mwanadada Paula ndiye aliyekuwa anamtongoza au anamseduce Harmonize kwa namna moja au nyingine, na ikapelekea Harmonize kujisahau na yeye kama anatoka na Kajala, vitu kama hivyo, na kuanza kuhitaji picha na video mbalimbali kutoka kwa Paula. Hii hata Mange Kimambi aliweza kuongea kwa jinsi ambavyo zile message zilionekana, inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna uhusiano wa chini chini kati ya Harmonize pamoja na Paula. Sasa leo hii Harmonize alivyosema kwamba yeye kama mwanaume ilibidi attack au achukue lawama zote, hii imeleta picha nyingine kabisa kwamba huenda na Paula alikuwa anahitaji kuwa katika mahusiano na Harmonize. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hili jambo bwana limeleta utata mkubwa sana, kwa sababu mara ya kwanza watu wengi sana walimchukia Harmonize kwa kitendo ambacho alikifanya, lakini huenda kuna vimitego ambavyo aliingizwa na Paula na kujisahau kuhitaji penzi kutoka kwa Paula. Hili ndio jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja, na baada ya hapo ilikuwa kesi kubwa sana, ilikuwa ni jambo ambalo lilisumbua sana familia ya Kajala, wakaanza kuzunguka polisi na vitu kama hivyo. Kiukweli kabisa ilikuwa ni stress kubwa sana kwa Kajala, lakini pia kwa Harmonize. Lakini Harmonize amesema anakubaliana na lawama zote ambazo alizipokea kwa sababu yeye ni mwanaume. Hii sentence ya kusema kwamba yeye ni mwanaume, huenda kuna kitu ambacho kilitokea, lakini Harmonize hataki kukiweka public kwamba huenda Paula mwenyewe ndiye alikuwa chanzo cha yeye na Harmonize kuhusika katika hiyo issue nzima, lakini Harmonize amesema wacha achukue lawama yeye mwenyewe. Hii ndio story kubwa kabisa ambayo imeongelewa moja kwa moja kupitia hiyo album ya Harmonize ya High School, na mpaka sasa hivi albamu hii inaonekana kupendwa sana kwa sababu kila nyimbo inaonekana, kila wimbo unaonekana ni wimbo mzuri na wimbo pendwa kabisa. Basi mpaka sasa hivi mwanadada Paula yuko Tanzania, yuko Uturuki kwa ajili ya masomo, na tunatumaini kabisa kwamba atasikiliza hii album na maamuzi yatakuwa ni kwake yeye kumsamehe Harmonize au kuendelea na ego au kuendelea na chuki ambayo aliyokuwa nayo dhidi ya Harmonize. Hizo ndo story mbalimbali ambazo zinaendelea na zinaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram.
Hapo chini naomba unipe mawazo yako wewe, unahisi kwa jinsi ambavyo Harmonize ameongea kwamba yeye kwa sababu ni mwanaume basi itabidi achukue lawama zote. Huenda kuna lawama nyingine ilibidi achukue Paula, huenda kuna lawama nyingine ilibidi zimdondokee Kajala, lakini Harmonize amezichukua zote na kuomba msamaha siku ya leo. Hapo chini naomba uweze ukaniandikia comment kuhusiana na hii sentence ambayo Harmonize ameitumia hapa siku ya leo. Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.